Wananchi wilayani Ulanga mkoani Morogoro wanalazimika kununua dawa za ugonjwa wa kifafa baada ya dawa hizo kukosekana katika hospitali ya wilaya na vituo vya afya vya serikali, na badala yake zimekuwa zikipatikana katika maduka ya watu binafsi kinyume cha sheria. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema licha ya wilaya hiyo kutambulika duniani kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa kifafa, lakini bado kumekuwepo na changamoto hizo za ukosefu wa dawa, hali inayokatisha tamaa wananchi katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Wilaya ya Ulanga ni wilaya pekee nchini inayotambulika duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa kifafa baada ya kufanyika tafiti mbalimbali na wataalamu wa afya kutoka ndani na nje ya nchi. Licha ya kuwepo kwa tatizo hilo, bado wagonjwa wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la ukosefu wa dawa, hali inayowalazimu kununua dawa hizo nje ya hospitali na vituo vya afya vya serikali kinyume cha sheria.
Dawa huwa zinatolewa, lakini naye bado ni tatizo kuwa ndogo. Anaweza wakaja wagonjwa naye wakaambiwa kwamba leo dawa hazipo, wakarushwa kwenye tarehe nyingine. Ninachoomba kwamba serikali iweze tu kuangalia kwamba naye hilo tatizo naye ni shida kubwa kwa jamii. Kwa hiyo waweze tu kutuchangia dawa au kututolea dawa ili ziweze kutusaidia au ziweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wenye tatizo hilo.
Ndugu zetu wenye matatizo ya kifafa, lakini dawa hizo hazipatikani hospitalini, badala yake tunaenda kununua kwenye maduka ya watu binafsi, kitu ambacho tunajiuliza kwamba kama watu binafsi wana uwezo wa kupata hizo dawa, serikali imezichukuliaje taratibu hizo? Labda kama kuna malipo, basi serikali ingeweza kutusaidia kununua hizo dawa na kuleta kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Ni uchungu sana kwa sababu hizo dawa zinatolewa bure, lakini mara nyingine ukija hapa kuna mwezi mwingine unapata na mwezi mwingine upati, unaenda kununua duka la mtu binafsi, unaambiwa nenda sehemu fulani. Ukienda kule, kwa mfano mimi mwanangu anatumia Phenytoin, kwa lini nanunua kwa kidonge kimoja shilingi 100, lakini kipato changu kidogo najifanya tu hivi, najiminyaminya naenda kuchukua. Kwa lini natoa lalamiko ni kwamba serikali sio watanisaidiaje.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Ulanga Dr. Ahmed Njokamtale amekiri kuwepo kwa tatizo hilo, ambapo amesema hali hiyo inasababishwa na ucheleweshaji wa dawa kutoka bohari kuu ya dawa, ikiwa ni pamoja na upungufu wa bajeti ya serikali, na hivyo wananchi kulazimika kununua dawa hizo.
Kwa kweli tuna wagonjwa wengi sana na tunaiomba serikali iangalie kwa kina, ikiwezekana wale wagonjwa wapatiwe dawa tofauti na ule utaratibu wa kawaida wa MSD. Kimfano tuna vitengo kama vya ukimwi ambavyo serikali inatoa msaada tofauti na mfumo wa MSD. Kwa hiyo na yenyewe tungeomba ingepewa hivyo, ingekuwa kitengo maalum kinachotambulika kikapewa dawa kwa mahitaji hayo.
Zipo changamoto nyingi, ila kadri itakavyozidi kuendelea nitajua jinsi ya kutatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nitalifuatilia mimi mwenyewe, kwa sababu zile dawa haziuzi. Kama zingekuwa zinauzwa ningesema nitoe pesa mwenyewe mfukoni MSD. Hakuna gari ya wagonjwa, mgonjwa anapozidiwa hapa inawia vigumu kutoka hapa kwenda katika hospitali ambazo ziko advanced zaidi kama Ifakara na kwingineko. Hilo tumelifuatilia na gari ya wagonjwa itakuja muda sio mrefu kwa usimamizi wangu mimi mwenyewe.
Akiwa katika ziara ya kutembelea hospitali hiyo ili kujua changamoto mbalimbali zinazowakabili wagonjwa, mbunge wa mteule wa jimbo la Ulanga Goodluck Mlinga amesema kitendo cha ukosefu wa dawa katika hospitali za serikali hakikubaliki na hivyo atahakikisha anafuatilia suala hilo ili liweze kupatiwa ufumbuzi. Ni Monica Liampa, TBC, Ulanga.